Diamond ni mtu wa kusamehe. Mimi nakuchana. Katika wasanii wanaojua kusamehe, Diamond anajua kusamehe sana dingi. Mimi nakuweka sasa, nakupa fact ili ujue. Unaona mtu kama Baba Levo ashamkosea sana Diamond hapo nyuma. Alishalalamika sana. Kipindi mimi nalalamika kuibiwa wimbo, na alikuja akalalamika na Dayna Nyange. Tena yeye akafika mbali zaidi. Hata mimi sikufika, akafika mbali zaidi. Lakini leo unamuona Baba Levo yuko na nani? Na Diamond anafanya kazi. Sababu Diamond ni mtu wa kusamehe. Shanisoma. Wasanii wa hivyo wajifunze, Tanzania wako wachache wanaoweza kusamehe. Kuna mtu mkikosana kidogo kakimbilia polisi. Alafu akifika polisi kesi haimalizi. Usikimbilie polisi kabla hujamaliza jambo lako kwanza. Usipige hiyo hatua kwanza. Limalize kwanza jambo lako hapa, alafu ndo uende hatua ya pili. Sisi ni wasanii wote tunategemeana. Mtu akikukosea usikimbilie kwanza polisi, kaa na yule mtu kwanza. Hata ukizungumza naye anaweza kukupa sababu zake. Dingi, mbona ni vitu vidogo. Kwa hiyo Diamond nampongeza kwa sababu ni mvumilivu afu ni mtu wa kusamehe. Sasa hivi haya wanaofanya sisi tulikuwa hatufanyi fake.
Real ilikuwa.
Ni real. Ndio maana unaona Wema alikuwa kweli na Diamond.
Diamond, okay.
Lakini sasa hivi wasanii wanaenda kulia uongo. Wana fake sana. Hata kama unatengeneza kiki, tengeneza kiki yenye misingi, isikuharibie career yako. Ushaelewa? Usije kumkuza mtu afu ukashuka dingi. Ndio maana unaona mimi nilikuwa na mtu nampambania, sababu Harmonize ni mdogo wangu. Nilikuwa naye kama mdogo wangu na namheshimu kama mdogo wangu. Japo kuna mambo yametokea ambayo mimi sijapenda, lakini sikutegemea kama yeye anaweza kafanya hicho kitu. Sababu kwenye maisha kuna kumwamini mtu. Sherehe, ukaamini huyu mtu na yeye sababu anatokea familia ya kimaskini kama mimi maskini mwenzie, atakuwa anakumbuka kwamba fadhila ni nini au huyu mtu ananipambania mimi kwa sababu ya nini. Nilikuwa naamini hicho kitu. Kwa hiyo tukikaa mbele ya kamera tukaongea uongo, nyuma ya kamera tukafanyana vitu vya kipumbavu, ni upuuzi mtupu dingi. Mimi ni mtu ambaye wanaongea ukweli, ndio maana watu wengi wanapenda interview za H Baba. Hakuna interview watu wanazifuatia kama interview za H Baba, ndio nikwambie leo, sababu H Baba ni mkweli. Hao wengine wote hawa ni machawa tu, wanaongeaga ropo ropo tu, hamna kitu, uongo tu. Yaani mtu kwanza hueleweki, huna misimamo, huna misingi. Unaonekana kama akili zako haziko sawa. Kwa sababu uongei kitu ambacho kinaenda kujenga jamii. Wewe unaenda kupotosha jamii. Jenga jamii. H Baba ana madhaifu yake, zungumza madhaifu yake, zungumza na mazuri yake. Sasa wewe unazungumza madhaifu yake tu. Wewe una kasoro. Kwa hiyo dingi, mimi nilikuwa naongea kwa kubalance. Na huwa nikizungumza huwa napenda sana kubalance, sababu mtu kama ana mapungufu yake ujue ana mazuri yake pia. Kwa hiyo hizi skendo wanazotengeneza si nzuri. Baadhi ya wasanii wanatengeneza si nzuri, haziwajengi, zinawabomoa. Kwa sababu badala tushindane mziki, tunashindana vitu ambavyo havina faida kwetu. Skendo yako iendane na mziki wako. Alafu usiende kuzungumzia ndoto zako mbele ya kamera. Yaani nina ndoto za kumjengea Juma nyumba, za kumnunulia gari Juma. Usiende kwenye ndoto. Hicho kitu ndio nilikuwa nakataa mimi, hata kipindi kile nilikuwa namwambia Bwana Nasibu, unaongelea ndoto. Ila uhalisia wa maisha yako tunayajua. Una maisha mazuri tu. Kikubwa ni kwamba hebu njoo na hawa vijana wape na wenyewe maisha kama wewe unakoelekea. Kama kijana unaye anaingiza pesa, usimtengezee maskini ambao hayamjengi. Yaani wewe leo kwa mfano tuseme labda Ibra. Harmonize angeamua kamnunulia Ibra nyumba, wewe usingeandika?
Tungeandika.
Sasa Ibra akaenda kudili sasa na mama zake, inajenga ama inabomoa? Unamharibia yule bwana mdogo misingi yake. Nyie mnahisi ni kiki, lakini inamharibia misingi yake. Unamtoa dogo kwenye malengo yake, unamtoa kwenye focus yake. Unajua alikuwa anawaza nini? Sawa, mapenzi ni upofu, hayana ukubwa, hayana udogo, lakini we bado mdogo. Msikimbilie makubwa na kati bado. Kwa hiyo kama mdogo wangu, ningekuwa mimi, nilikuwa nafanya tu kitu kimoja, na nachukua pasu ya pesa namnunulia nyumba bwana mdogo wangu Ibrahim, kaa hapa. Afu nasimama bana, sio 1 2 3 4 5 nimemnunulia kijana wangu nyumba. Hata sisi wenyewe tunaona yes, huu ni mfano bora kuigwa. Sio yanayoendelea, hayajengi dingi. Mimi ni maskini kweli, natokea kwenye familia ambayo iko chini, Lakini Dingi, alhamdulillah, namshukuru Mungu, nilichokipata sikukosea. Vingine nimeviweka, vingine havipo. Sina, sina, ninacho ninacho. Lakini kama umebahatika kupata, hebu dili na watu wako.
Okay. Sawa.
Kitu watu waita eti legend.
Legend.
Eti fulani legend. Legend kwenye nini?
Kwenye muziki lakini inaweza ikawa unamaanisha.
No, Dingi, mimi sio legend, mimi bado sana.
Okay, sawa.
Yani hilo neno nimekwambia tu kwa sababu kuna wasanii wajuzi wanataka kujiita ma legend.
Ah, okay.
No, Dingi.
Sawa.
Legend ni wachache sana. Hapa tutazungumzia Sugu Mr. 2, tunazungumzia wakina Solo Thang, tunazungumzia wakina Professor J, tunazungumzia kina Dully Sykes, tunazungumzia kina Q Chief, tunazungumzia kina TID, Top in Da, yani watu ambao walishawishi watu kuja kufanya huu muziki na wapewe heshima yao pia.
Kina Prof.
Kwa sababu na wewe unatakiwa ujiandae kuja kuwa legend ambaye na wewe tengeneza mazingira ya kuheshimu wale kaka zako.
Okay.
Sasa uwaheshimu kaka zako, alafu na wewe unataka kuja kuwa legend baadaye, hutaheshimika na wewe pia. Tengenezeni misingi ya kuheshimu ma legend pia. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wasanii bado wadogo wanajiita ma legend. No, ndio maana hata mimi mwenyewe sio legend. Mimi ni wa 2005 kwenye Mpenzi Bubu. Au tunazungumzia ni wa mwaka 90 na kitu. Wanafanya mziki, kuna Kwanza Unit. Lazima ujue historia ya mziki. Na Mwanza kuna manguli, kuna watu wanaitwa wakina Dr. KB, unawajua?
Okay.
Kuna watu wakinaitwa, kuna watu sasa wanaitwa wakina Jetman, Jitamani, unawajua? Mimi ni mabrother wale, mimi nimewakuta. BWV wakina Kabago nimewakuta. Wakina Bwai nimewakuta, ni mabrother. Nimekutolea tu mfano. Usije kutamka neno Chibaba ni legend. Naonaga wengi wanatumia wewe msanii wa zamani, si nawaambia kuweni na adabu. Mimi sio msanii wa zamani sababu 2005 kwenda 2009 anaotoka Diamond ni tumepishana miaka 4, lakini kabla hapo alisharekodi nyimbo zake 2006, 2005 ana nyimbo tayari. Why uniambie mimi ni mkubwa kwa Diamond na kati Diamond kaanza kuimba muziki na mimi ni sawa, ila mimi nikatangulia kutoka. Kwa hiyo tuwe na adabu kwenye matamshi.
Okay.
Yes.